Mwijaku ameamua kutoa ya moyoni. Hii ni baada ya usiku wa Alikiba, na moja kati ya kitu ambacho aliulizwa Mwijaku ni kuhusiana na ukaribu wa Diamond Platnumz pamoja na Abdukiba, mdogo wa Alikiba. Sasa Mwijaku unajua amesemaje? Mwijaku anasema kwamba eti Diamond Platnumz anamtumia Abdukiba kwenda kumwombea collaboration kwa Alikiba. Lakini pia Mwijaku hakuishia hapo. Mwijaku akaenda mbali zaidi kuhusiana na issue za wasanii wa Alikiba kuwa na maadili ni tofauti na wasanii wengine, kwamba kama tumeona hivi karibuni Zuchu kutoka WCB Wasafi amefungiwa huko Zanzibar kutokana na kuvunja maadili ya Kizanzibar. Sasa Mwijaku ametumia kama mfano kwamba inawezekana Alikiba akawa ni msanii bora zaidi kutokana na kuwafundisha wasanii wake maadili, kwa sababu haujawahi sikia sehemu yoyote wasanii wa Alikiba wamefungiwa kwa namna moja ama nyingine. Tumsikilize Mwijaku.
Ule ukaribu ni Mwambino anataka kujiangusha kwenye 18 na anaomba kwa sababu amemshamtuma Abdukiba sana, anaomba kolabo na Ali. Ali amemwambia hapana, kama kolabo nilikupa nafasi ukaichezea, sitakupa tena nafasi. Anambembeleza Abdukiba kamuombee kolabo. Tunaona message, tunaona maneno, anakuja ofisini pale atukuta, jamani Mwijaku legezeni. Nikamwambia hapana. Na mimi nimemwambia Alikiba, ukifanya kolabo na huyu mimi na wewe maadui, usinizike wala mimi sikuziki. Yaani akiingia studio sasa hivi tukiwa na akili timamu akifanya kazi na Mwambino, tusizikane. Nimekwambia siwezi kuruhusu mtu ambaye alitaka mtu apotee, alitaka mtu aangamie, mtu unamrushia majini leo uje ukae ufanye naye kazi. Hapana. Tufanye peace, endelea na maisha yako, mimi na maisha yangu. Siwezi kubali. Mfalme afanye muziki wake, ana mashabiki zake, ana nchi zake, ana mataifa yake. Yeye afanye zake muziki, kelele zake na kiki. Ushamwona Alikiba anafanya kiki za uasherati? Ushamwona anapanda juu au msanii wake? Ushakumwona Vanilla au Tommy Flavour au Ketuga? Ushasikia amefungiwa, amepanda juu, ametukana? Ushakusikia? Anawafundisha wasanii maadili ya usanii. Usanii sio kutrend kwa vitu vya kipumbavu. Msanii una trend kwa vitu bora vyenye tija kwenye jamii yako. Hata vizazi vitakapokuja vitakuja kujifunza. Ukiona level kila siku mnaongozwa kuonywa, mnaongozwa kufungiwa. No, you have to learn from the mistake bwana. Mistake unazofanya unatakiwa ujifunze.
Naam, huyo ni Mwijaku DC wa Insta, mtangazaji kutoka pale Clouds FM, lakini ni mtu ambaye anafanya mambo mengi sana katika tasnia ya muziki, uigizaji, huwezi kumkosa Mwijaku. Sasa amezungumza hayo kumuhusu Diamond Platnumz pamoja na Alikiba. Je, ana ukweli wowote? Mimi ni Tifa TK ya Mau, tusiache kutufuatilia nini kuhusiana na hili kwamba Mwijaku anamsifia kwamba Alikiba ni bora kuliko Diamond Platnumz.
Mambo. Karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Sebana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, size tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.